Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, anta Rabbi tarabaita birububiyati wa rububiyatu fi rububiyatika ya rabbal alamin. Thumma assalatu wassalam ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, tukiziomba ziada na rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie pahala pema ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipo. Allah subhanahu wa ta'ala tukimwomba na mimi na wewe pia aweze kutujalia tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata sunna yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia baada ma amatana wa ilayhi nushur. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muda mchache tulikuwa maiti, muda mchache tulikuwa wafu walio hai, na sasa tumefufuliwa, na sasa tumepewa nafasi kidogo tu ya kuweza kuifanya ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi ambao hawakujaliwa leo kuweza kufika hapa, wako wengi ambao hawakujaliwa leo kuweza kudiriki swala hii, salatul fajri, lakini mimi na wewe Allah katujalia kuweza kudiriki swala hii, tunapaswa kumshukuru. Hakika yeye ndiye ambaye anayestahili shukrani. Ndugu yangu Muislamu, leo sina mengi ila tu baada hii ya swala ni kuweza kukumbushana kunako elimu, elimu, elimu. Leo vijana hawahitaji kuitafuta elimu, leo mabinti hawahitaji kuitafuta elimu, leo wakina mama hawahitaji kuitafuta elimu, leo wazee hawahitaji kuitafuta elimu. Ndugu yangu Muislamu, elimu haitizami umri wako, elimu haitizami umri wako, elimu haitizami wewe ni kijana, elimu haitizami wewe ni mama, elimu haitizami wewe ni binti, elimu haitizami wewe ni mtoto. Elimu inatafuta sote kwa pamoja. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmu faridhatan ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi, ni wajibu kwa kila Muislamu. Hakutaja ya kuwa ni faradhi kwa vijana, ni faradhi kwa wazee, ni faradhi kwa mabinti. Hapana, amesema fatalabul ilmu faridhatan ala kila muslim, ni faradhi kwa kila yoyote, kila Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, kwanza tujue ni ipi elimu ambayo Muislamu anastahiki kuitafuta, ni ipi elimu ambayo Muislamu ambayo atakayoisoma ikaja kumsaidia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alituweka duniani ili tuweze kufanya ibada. Hutofanya ibada bila kujua ibada, kwa sababu faida ya ibada ni kufanya ibada. Heshimu ibada, ijue ibada, kwa ibada ndo utafanya ibada. Ndugu yangu Muislamu, usiwe kama mtu ambaye ataingia katika gari, anaingia ndani ya gari, hajui kupeleka gari wala hajui atawasha wapi gari, eti anahitaji kuipeleka gari. Na ibada pia lazima uisome, ukae chini.
Kama jinsi mtu akitaka kupeleka moto anajifunza moto, kama jinsi mtu akitaka kupeleka kinga anajifunza kinga. Ndio kuna msemo tunasema ukiwa unajifunza kinga lazima upate ka kiasi kadogo ambapo umeumia, kwa sababu lazima kinga ikuangushe wakati uko unafanya nini, unajifunza. Na ndiyo hii elimu, wakati unasoma elimu lazima kuna mambo mengi ambayo yatakayotokea. Ndugu yangu Muislam, Asheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema al-ilmu huwa ma'rifatullah, elimu ni kuitafuta, elimu ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu inanifanya mimi na wewe kuweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kujua maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukayajua haya yote hali ya kuwa haujui ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana unapokuwa na elimu unasoma kitabu cha Qur'an kitakachokufahamisha. Tazama ukubwa wa Allah utaujuaje? Anasema Allah katika Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwa Allahu ahad, sema huwa Allahu ahad, mimi Mwenyezi Mungu ni umoja. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hizi zote ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, hutozijua wala hutozipata isipokuwa ni ile ile elimu ambayo unapaswa kuitafuta. Utasoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu anaendelea akisema wa ma'rifatu nabiyihi, na kuwajua kuwatambua manabii. Unamjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alifutiwa madhambi yake kabla hajatenda dhambi. Aliishi duniani hana dhambi, lakini aliendeleza kufanya istighfara mara kwa mara. Sio kama mimi na wewe leo watuambie mmeshafutiwa madhambi yenu yote ya kabla na ya baada. Jifikirie ni madhambi mangapi ambayo tunaweza tukayafanya, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sawa na yote hayo, aliendelea kufanya istighfara. Jifunze kitu hapa, kuwa mwelevu. Wewe una madhambi mangapi ambayo unayafanya? Kwa nini usifanye istighfar? Kwa nini usimwombe Mwenyezi Mungu msamaha? Kwa nini usirudi kwa Allah? Ndugu yangu Muislamu, kutubu mbele ya Allah ni jambo muhimu. Omba msamaha japokuwa huna dhambi, sababu unaandikisha thawabu. Anaendelea akisema wa maarifatu dinu lislam bil adilla, na kuijua kuitambua dini ya Uislamu kwa dalili. Kuitambua dini ya Uislamu kwa dalili. Kwanza kuwa Muislamu tu inapatikana dalili katika Suratul Imran. Allah anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ya kweli, hakika dini yangu mimi Allah ni Uislamu, hakika dini ya haki mbele yake Allah ni Uislamu. Wewe unasemaje? Hata Uislamu pia una dalili kusema kuwa dini ya kweli mbele ya Allah ni dini ya kweli mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni Uislamu. Ndio maana kila kitu katika Uislamu kina dalili. Kusali kuna dalili, kutoa zaka kuna dalili, kila kitu katika Uislamu kina dalili, Qur'ani kwa hadithi. Allahu akbar, Allahu akbar. Tuko wapi ndugu yangu Muislamu? Tuko wapi ndugu yangu Muislamu katika kuitafuta elimu? Leo ni msiba, wallahi ni msiba, na nasema ni msiba kwa sababu hatuhitaji kuitafuta elimu. Tujitahidi tuendelee kuifuatilia TV yetu pendwa ambayo inapeperusha vitu vyema, Al Layla TV, ili tuweze kupata mafanikio ya dini, kwa sababu inatoa mada mbalimbali, na kama jinsi mimi Maalim Balala itakuwa inanishika kila baada Ya swala alfajiri hapa msikitini, tutakuwa tunapata darsa ya elimu huku tukichambua ubora wa elimu kila siku insha Allahu taala. Na ukitaka ndugu yako pia aipate video hii, basi andika Al Layla TV ndani ya YouTube uweze kumtumania linki, aidha uniombe linki, nitaweza kukupa. Wabillahi at-tawfiq. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane kesho alfajiri ili tuweze kujua ni ipi faida ya mtu anayekwenda kuitafuta elimu. Usisahau alilmu, elimu lazima kwa Muislamu aweze kuitambua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.